Jina naitwa Mwalimu Mtalis. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha somo letu pendwa kabisa la Kiswahili na kwa wanafunzi wa darasa la saba. Na mada ambayo tutajifunza katika kipindi hiki ni risala. Wakati tupo darasa la sita tulijifunza kuhusiana na swala zima la risala, na nikukumbushe tu walau kiufupi tunaposema risala kwa risala. Lakini sasa katika mada hii sasa tutajifunza kuandika risala kwa kuzingatia alama za uandishi. Hiki ndio kitu ambacho kimeongezeka, kwamba hiyo risala tutakayoiandika sasa tuhakikishe kwamba tunazingatia alama za uandishi. Lakini kitu cha pili tutajifunza matumizi ya risala. Je, hii risala huwa ina matumizi gani? Inatumika wapi? Haya mambo mengine. Lakini pia nikukumbushe kitu, utakapokuwa unasikiliza au unasoma au unatazama hiki kipindi, ni vizuri basi walau hata ukawa na peni. Kama kuna kitu nimekizungumza hakijaonekana hapa, ili uweze kukiandika kwa ajili ya kukusaidia wewe kufahamu mambo mengine ambayo labda hapa hatujayaandika. Usiyazingatie haya haya tu, basi kaa na kalamu na daftari lako ili uweze kuandika baadhi ya vitu. Kama unakuta nimezungumza kitu fulani, unaweza ukarudishia ili uweze kubaini vile vitu ambavyo hatujaviandika hapa au havijaonekana hapa. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili katika kipindi chetu, lazima uhakikishe kwamba unaandika au utajifunza kuandika risala kwa kuzingatia alama za uandishi, na kitu cha pili, matumizi ya risala. Kuna swali la kufikiri hapa. Je, kuna matukio muhimu katika hafla? Kuna matukio muhimu ambayo uliwahi kuhudhuria au kushuhudia? Kuna matukio muhimu katika hafla yoyote uliyoishuhudia? Kwa inawezekana kuna hafla au kuna jambo fulani ushawahi kuhudhuria, kama mkutano wa kikundi fulani au shuleni kuna mahafali. Je, kwenye hafla kama hizi kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka ushawahi kulishuhudia linafanyika, kama labda uandishi kwa usomaji wa risala au hotuba na kadhalika? Hilo swali. Sasa tunakuja kwenye alama za uandishi na matumizi yake. Hapa nitaeleza kiufupi kabisa, na alama ambazo nimezitaja hapa ni alama nne tu ambazo ni miongoni mwa alama muhimu kabisa, lakini zingine nitaziongezea, na ndio maana nimesema kwamba si kila kitu kitakuwa kinaonekana hapa. Kana daftari lako huko ndo kusoma. Sasa vitu vingine uwe unajifunza. Kama je, Mwalimu Mtalis amezungumzia tu alama za uandishi ni nne tu, lakini baadaye nitakuja kuzitaja zingine nazo uzifahamu. Alama ya kwanza ni nukta. Nukta kama tunavyofahamu, kama hii hapa inavyoonekana kwenye na kadhalika hapa. Hii ni miongoni mwa nini? Mwa nukta, au hii ni ya nukta ambayo tunaizungumza. Tunaposema nukta, hiki ni kituo kikuu ambacho kinatumika kila mwisho wa wazo fulani. Kwa hiyo tunapoandika risala, mwishoni wa wazo kuu ambao tunalizungumza katika aya, basi tuhakikishe tunaweka nukta. Ni kituo kikuu ambacho tunaanza kusoma au kuandika, alafu tunaishia hapo. Na ndio maana hata kwenye nukta tu utakuta tunaishia hapo. Labda mgeni rasmi amewasili katika viwanja vya hafla yetu. Pale mwishoni lazima tuweke nukta. Ni kituo kikuu, maanake wazo ambalo linaelezwa kwenye hizo sentensi au hayo maneno basi yamefikia tamati. Lakini pia tunakuja mkato. Mkato, miongoni mwa matumizi ya mkato tunatumia pale ambapo wazo kuu halijaisha. Kwa hiyo tumeeleza tu kidogo kabla halijamalizika, basi tunaweza tukatumia mkato. Lakini pia mkato tunaweza tukatumia pale ambapo tunataja vitu ambavyo vipo katika mtiririko. Labda Juma aliagizwa vitu vifuatavyo, ukaweka pale nyanya mkato, kitunguu mkato, mafuta ya kupikia mkato. Maanake unataja vile vitu ambavyo vipo katika nini? Mtiririko. Na alama nyingine ni nukta pacha. Nukta pacha hii sasa inatumika katika matumizi mbalimbali, kama vile tunapotenganisha tarehe, unapoandika tarehe, mwezi na mwaka, tunaweza tukatumia hiyo nukta pacha. Lakini alama nyingine ni mabano. Mabano haya yako ya tofauti tofauti, lakini mabano tunatumika kwenye vile vitu ambavyo vinajaribu kutoa maelezo ya ziada kuhusiana na jambo fulani. Lakini alama nyingine ambayo sijaweka hapa sasa, kuna nukta na mkato. Nukta na mkato sasa inatumika kutaja vitu ambavyo, kwa mfano andika zifuatazo au ufuatao Ni changamoto zifuatazo, ni changamoto ambazo zinapitia hapa shuleni kwetu, labda unaandika hiyo risala. Kwa hiyo kule mwishoni utaandika hiyo nukta na mkato, alafu sasa ukaanza hapo chini kwenye aya nyingine. Hizi ni baadhi tu ya alama ambazo unapaswa uzizingatie wakati unapoandika insha au hata unaposoma. Lazima tuonyeshe kwamba hicho ni kituo, hapo mkato, hapo mkato, hapo nukta pacha, kutokana na namna tutakavyosoma hiyo risala. Sasa kuna mfano wa risala hapa. Sema risala ya wanafunzi wa darasa la saba kwa mgeni rasmi. Manake hapa mgeni rasmi ambapo ni mkato, tunaona hapa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kikombo, hapa ndo kuna nukta sasa. Kwa huu ni mfano tu wa risala. Ukijaribu kuchunguza humu ndani utakutana na hizo alama nyingi. Kwa mfano hii kuna nukta, kuna mkato, kuna nukta tena, kuna mkato, na ndio maana nimeziorodhesha pale zile alama ambazo mara nyingi sana huwa zinatumika tunapoandika risala. Baada huo mfano wa risala, sasa kuja kulinganisha. Je, kuna faida yoyote ya kusoma kuhusu risala? Hii ni risala. Kwamba je, unavyohisi wewe kuna faida yoyote au faida zozote ambazo tunazipata tunapoandika risala? Sasa katika uandishi wa risala hapa tutajaribu kuzungumzia vitu vifuatavyo. Kwa maana huu uandishi wa risala tushajifunza wakati tuko darasa la sita kwamba muundo wa risala, risala inakuwa na sehemu nne. Kuna kichwa cha risala, utangulizi wa risala, kiini cha risala na hitimisho ya risala. Na ukirejelea kule tulisoma vizuri kabisa, lakini sasa kwenye kipindi hiki kitu cha msingi kabisa, je, kwa kuzingatia ule muundo wa risala tunapaswa tutumie alama mbalimbali za uandishi. Ndio kitu cha msingi ambacho tunapaswa ukizingatie. Sasa hapa kama alama za uandishi ni kama tulivyozitaja hizi, lakini kuhusiana na risala inaandikwaje, risala ni nini, tulishajifunza wakati tuko darasa la sita. Lakini nikukumbushe, tunaposema risala, hii ni hotuba fupi tu ambayo inatolewa mbele ya kiongozi ili kuonyesha tu msimamo wa hilo kundi mbele ya huyo mgeni rasmi. Je, matumizi ya risala. Risala inatumika wapi? Risala inatumika tu kuonyesha msimamo au majukumu, inajaribu kuonyesha changamoto ambazo hilo kundi la watu walioandika hiyo risala wanazipitia, mafanikio ambayo wanayapata, walioyapata, lakini pia changamoto na kutoa ombi kuhusiana na utatuzi wa hizo changamoto. Hiyo ni miongoni mwa matumizi ya risala, kwamba risala inatumika kuonyesha tu msimamo au changamoto za kikundi fulani cha watu. Baada ya hapo sasa kuna zoezi hapa ambao kwa kuzingatia alama za uandishi, unaona hii mada tunazingatia sana alama za uandishi. Kwa kuzingatia alama za uandishi, andika risala ya wanafunzi wa darasa la saba itakayosomwa siku ya mahafali yenu. Kwa hiyo wewe ni uko darasa la saba, mnahitimu mwezi wa tisa au mwezi wote ambao mtahitimu, basi andika risala. Ila risala hiyo utazingatia tulivyojifunza darasa la sita, lakini pia utazingatia sana hizi alama za uandishi kama vile tulivyojifunza: matumizi ya nukta, nukta pacha, nukta na mkato, mabano, na matumizi au alama zingine za uandishi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.